My veins, from the ashes I rise, breaking free from the chains.
E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana? E bwana, benchi la kitaa bwana, leo tumedondoka mitaa ya Yombo Dovya bwana, tunadondoka na stori zetu au mada yetu kama kawaida yetu bwana. Leo mada yetu inasema hivi, mitandao ya kijamii wanaotumia wananufaika nao vipi, au sio bana? Hasa vijana. Na leo bana tuko na kijana mwenzetu bana, tunataka tudondoke na comment ya mada ambayo inaendelea, au sio bana? Kwenye mitandao ya kijamii ama platform zote za mitandao ya kijamii bana, unatupata kama Kolila Media. Una like, una share, una subscribe pia. Tunadondoka na mshikaji kwanza bwana, mambo vipi mwanangu?
Kama kawaida mzee.
Unyama.
Unyama mwingi.
Oa, wanakuita nani kitaa mwanangu?
Mimi kitaani mwanangu wananiita Sniper Msela au kwa jina la kazi, kwa sababu mimi dereva bajaji wananiita Chaliwa Morogoro.
Au sio?
Mtoto wa Morogoro.
Ni mtu aina gani labda mwanetu?
Mimi mwanangu, mimi naweza nikasema rasta japo sina rasta. Yaani mimi nina asili ya rasta fulani, maana unajua itikadi za kirasta. Rasta ni mtu ambaye kwanza kuna vitu anavizingatia itikadi. Rasta anaenda na itikadi.
Au sio?
Unajua kuna mambo fulani kama ya mtu mwingine maneno maneno, mimi sina maneno maneno, sina ni chuki kumnunia mtu kumchukia, mimi hizo sina, kwa naenda kama rasta hivi.
Baridi mwanangu, benchi la kitaa limedondoka na mada kama hiyo bana ya mambo ya mitandao ya kijamii. Tunataka tusikie komenti yako kuhusu mada ambayo tushakwambia hapo.
Mimi bwana, kwa niaba yangu ninavyozungumzia mambo ya mitandao, unajua mitandao imekuja lakini kuna watu hawatumii vizuri mitandao. Unajua kama mimi kazi yangu ya bajaji inanifanya huu mtandao unanisaidia mimi kwanza yani nikiongelea mtandao nishauza sana bajaji kupitia mitandao, ukiangalia Facebook, TikTok, nishapata sana abiria kupitia mitandao. Kwa hiyo mitandao kwa mimi inarahisishia kujuana na watu ambao kama nilipotezana nao kwa muda mrefu. Kingine kufanya biashara zangu zinanipa urahisi kwa sababu kama nina shida ya posti nini na kazi na nini, au nataka ajira au labda bajaji nataka kuuzwa. Kwa hiyo Facebook mimi ndo natumia kwa mambo hayo, lakini unakuta sio kwa mambo mengine zaidi ya biashara.
Labda tukizungumzia na athari zake za mitandao ya kijamii kwa watu ambao wanatumia, au wewe kama wewe huwa unapata athara gani kwenye mitandao ya kijamii?
Hasara zangu mimi ninazopata hasa nikiongelea mtandao wa Facebook, unajua sasa hivi vijana wengi tunakuwa tuna damu ya kuchemka, tunaiga. Unajua kuna mwingine unaweza kumkuta ameposti picha ya ajabu ambayo haina maadili. Kwa hiyo mimi jinsi ninavyoona wale watu wanamtazama kwa wingi, unajua kuna mwingine anaingia tamaa ya kutaka na yeye awe kama yule. Kwa hiyo unakuta mwingine anaposti ujinga, baadaye mwisho wa siku inakuwa nje na maadili. Kwa hiyo watu wanaokuzunguka au wanaokufahamu, kuna hadhi fulani unajishusha. Kwa hiyo yani hasara ninayopata mimi ni kwamba kuna hadhi fulani naikosa endapo nikiposti vitu vya ajabu ajabu au nikitumia vibaya, kwa sababu unajua Facebook inakutambaza, yani na mtandao wote unakusambaza wewe, unajulikana na watu wengi. Kwa hiyo unapotuma kitu ambacho hakieleweki, wewe kwanza hadhi yako inashuka thamani, cha kwanza. Cha pili unakuwa unakosa uaminifu. Unajua hata watu wanaokuzunguka wanaona, kisha kuangalia wanaona, huyu jamaa mbona kaposti picha ile, huyu jao sio nini. Kwa hiyo shida ninayopata ni hiyo, ni kwamba ukifanya ujinga watu waweza kukuamini.
Labda ni tukio gani ambalo ulishai kulifanya kwenye mtandao wa kijamii na ukajua bana hii ngoma nimekosea, na comment ulizipata comment za aina gani labda?
Tukio mimi nilolipata la kuteseka ni kwamba kuna siku bwana niliwahi kuzinguliwa na mwanamke. Unajua mapenzi yaliingia kwenye damu. Kwa hiyo unakuta ile kulialia kwa hisia nikajiwekea kamera nini, kwa hiyo unakuta unajua naongea maneno yale nalia kwa huzuni nini, nikaja nikaiposti. Kwa hiyo watu walionizunguka kwa wananiambia wewe ndo nini unaposti kama vile yale mapenzi tu, si mapenzi hayatakiwi kwenye halaiki ya watu, unatakiwa utulize kichwa chako ufikirie, sio kuposti. Na maana yani ilinitengenezea sifa fulani hivi mbaya kwamba unajua tayari ushaposti mule mambo yako, unajua mtu hisia. Kwa hiyo ukishalia kihisia, kuna maneno unayaongea, kuna mwingine anamkera, kuna mwingine. Kwa hiyo yani hasara yangu ya kwanza ni hiyo.
Moja ya vitu bana ambao au moja ya watu ambao huwa hawapendi pia kwenye mitandao ya kijamii ni picha za utupu, labda video ambazo zinakuwa zina trendi. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapenda hivyo vitu vikipostiwa au ni miongoni mwa watu ambao
Kaka hapa uongo. Yaani unajua vitu kama vile huwa mara nyingi tunasema vipo, huwezi kuvizuia, kwa sababu kama mimi na simu yangu siwezi kuzuia nikiona picha kwamba lakini kwa mimi na tatoa kwa sababu nitaona mieyusho nitatoa. Lakini kuna mwingine Siwezi kumuongelea anakuwa anapenda. Unajua kuna mwingine ndo kazi yake ile, yuko Facebook, TikTok, Insta kwa vitu, yani kwa sababu ya vitu kama hivyo, kuangalia nini maumbile. Lakini sio watu wengine tunaingia kule kikazi, kwa sababu sisi wenyewe itikeli, tunaishi kwa itikeli. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba eti nianze kunini nifurahie sio wanavyotupa. Kwanza yani cha kwanza wanakuwa wanajidhalilisha tena, hasa dada zetu. Mimi nataka niwachane dada zetu wanazingua. Unajua sio lazima wewe uwe unapiga picha uko nusu mtupu, uko uchi, unatupa mtandaoni, hapana. Picha tu stara, unapiga stara. Unajua picha ikiwa na muonekano umependeza, sio kufanya watu wastuke, umependeza. Unajua hata inakujengea confidence fulani kuliko ile picha ambayo umepiga ukiwa utupu. Kwa hiyo inakuwa mambo fulani sio.
Mwana tu tukidondoka na maswali au sio bana? Kwanza tunaanza na wewe kwanza kwamba maswali yangu baadaye, maswali ya kizushi. Unajua mambo ni yapo. Hivi kwanza wewe ni mtu ambaye unapenda starehe gani?
Mimi mwanangu, cha kwanza, unajua mimi kwenye maisha yangu cha kwanza, yani nilipoanza tu kufikisha miaka 18, cha kwanza nilianza kukipenda style ya kwanza nilianza kupenda nini? Kushi. Mwenyewe nasema kushi.
Au sio?
Unajua mimi nilianza kushi kabla ya mapenzi. Baadaye nikaanza kushi, alafu kushi akaja kushi, baadaye ndo akaja mapenzi. Kwa hiyo sasa hata sasa hivi ukiniambia nichague mchumba na kushi, mimi kwa wakati wangu sasa hivi niko kwenye kushi. Na maana mchumba, unajua machumba ma stress kibao, mawazo mengi, kwa hiyo ni mchumba sasa hivi. Ukiniambia mimi style ya kwanza kushi ndugu yangu. Yaani mimi kushi ndo style ya kwanza.
Kwa hiyo wanawake mwanangu fagilie.
Da, wanawake sipagili, wanaumiza tu kichwa mwanangu.
Una max wangapi mpaka sasa?
Mimi nikikupigia maex wangu na maex kama 13.
13.
Hiyo 13 nikikuongelea mpaka leo ni kwamba 2010 nikianza 2012 mpaka leo 25 hiyo na kama 13 hivi. Kwa hiyo hapo wote hao nikija kukwambia ni yani sijawahi kumfikiria hata mmoja, yani kwamba hiyo 14, ina maana mimi ni mtu ambaye nikitembea na mwanamke wa kwanza, wa pili, wa tatu, ina maana nakuwa na yeye. Unajua ukiwa na mahusiano na mtu lazima umweke akilini. Kwa hiyo kama mtu kama mimi huwa naweka akilini. Kwa hiyo anaponitoka yule, kwa hiyo nakuwa kuna sehemu na copy kabisa kwamba huyu tayari kama alikuwa Ashura basi naandika Ashura. Na maana pale tayari unamwekea X. Sio kama X amekufa nini, X tayari.
Ushaachana naye.
Ushavuka hatua.
Yaani kwamba una daftari la kuandika majina.
Mimi ninalo mwanangu, ninalo kule ni mimi toka mwanamke wangu wa kwanza yani ninaye pale cha.
Mwanamke wako wa kwanza yani mliachana kwa sababu gani labda?
Da, mwanamke wangu wa kwanza ilikuwa utoto. Ilikuwa utoto, ilikuwa mambo ya shule shule, unajua kipindi kile mapenzi ndo ya utoto utoto, unaelewa tena. Mimi ilikuwa wazazi wake na mimi tulikuwa watu ambao kidogo wazazi, yani wazazi wangu mimi na wazazi wake walikuwa na ugomvi. Kwa hiyo walipelekea mpaka sisi watoto tukawa tumevaa ugomvi wa wazazi. Kwa hiyo ikabidi ndio hivyo, tukabidi tutengane, lakini ilikuwa utoto. Unajua tena bado naishi kwetu na yeye anaishi kwao, kwa hiyo sio mambo ya kusema kwamba ndio ilikuwa ile nani. Kwa hiyo wa kwanza mimi niachana naye kutokana na wazazi wake na wazazi wangu walikuwa na ugomvi. Unajua majirani, kwa hiyo walikuwa na uhasama tangu ujana wao, kwa hiyo na watoto nao wakawa wametulisha ile sumu.
Au sio? Eh bwana, benchi la kitaa bana huwa tunadondoka na maswali yetu ya kiuzushi. Au sio bana? Hatukwati salama. Hii ndio maana halisi ya benchi la kitaa. Au sio bana? Eh bana, swali la kizushi bana tunadondoka. Hivi kati ya kwenye ndoa kama ndoa, nahisi unaelewa ndoa.
Naye naelewa.
Au sio? Kati ya ladies na women ni nani huwa anatakiwa heshimike pale?
Da, hapa
Ni ladies au women?
hapa uongo hapa. Hapa hakuna anaheshimika zaidi ya meni. Yaani hujanitajia meni, lakini meni anatakiwa aheshimike. Unajua meni kila kwenye familia ndio kila kitu. Huyo nani sijui lady sijui woman. Hawa ndio maana naongelea ni kwamba wote wanawake, afu mwanamke dakika za mwisho. Mimi ukiniongelea masuala ya wanawake, mimi kwamba kama vile unanichanganya akili, kwa sababu mwanamke mimi tayari akilini mwangu kashantoka. Yani ina maana kwa hiyo katika nyumba mwanaume ndo anatakiwa apewe. Unajua mwanaume anaweza kaishi mwenyewe bila kuteteleka kuliko mwanamke akiwa anaishi mwenyewe. Utajua tu huyu mwanamke yuko mwenyewe. Ila mwanaume atakiwa mwenyewe huwezi jua, kwa sababu unakuta akiwa na mipangilio kama mimi sasa hivi. Mbona nilivyoulamba nini huwezi jua kama mimi naishi mwenyewe, lakini niko mwenyewe, pika mwenyewe, nakula mwenyewe, naingia mwenyewe lodi nini. Ina maana mwanamke kwangu mimi,
Wewe hapo ulipo mwanangu uko bachelor.
mimi niko bachelor mwanangu.
Au sio? Naibu spika wa bunge anaitwa nani?
Spika wa bunge anaitwa nani huyo? Changanya tena na mimi nilikuwa na wa kwanza wakati namfuatilia alikuwa anaitwa Tulia nani sijui huyo spika wa bunge Tulia Jackson, Tulia Jackson si, lakini wa sasa kuna mzee fulani hivi ana simjui jina lake, sijamfuatilia sana, ila penda sana kuvaa miwani kama Mwarabu fulani hivi.
Wa sasa. Au sio? Na naibu spika wa michezo anaitwa nani?
Naibu spika huyu nani msanii wetu huyo anakwambia Nini pesa ni kama nini, sio kila mtu anazo. Unajua Mwana FA au sio? Ya, Mwana FA.
Ishara sana mwanangu, au sio bana? Tumedondoka kipande cha Yombo Dovya. Niko na mwamba hapa, tumedondoka na mada yetu kama kawaida yetu bana, huwa hatuachi maswali ya kizushi, au sio bana? Mbele ya kamera bana, kuna watu wanakutazama, au sio? Wanataka udondoke na komenti yao hapa.
Mimi comment wanangu, kikubwa nachowaambia, mimi nataka niwaambie kwamba usela pesa, mjini pesa. Unajua mjini pesa, hata Mario aliwahi kusema heshima pesa, shikamoo makelele. Unajua mjini pesa, kiishi mjini ni mwanangu tafuta pesa. Unajua yale masuala ya kugombana gombana nini, masuala sio ya kufanya nini, skendo skendo hazitaki. Ukiwa na pesa baba, hakuna mtu yoyote anayekusumbua katika maisha haya. Pesa ndo kila kitu mwanangu. Ukisaka pay, ndio maana wanasema kwamba usila pesa wa Morogoro wenyewe watoto wa Morogoro tunasema kwa heshima. Ya.
Shut up sana mwanetu, tumedondoka na mada yetu bana. Hii ndo maana halisi ya benchi la kitaa inayoletwa nami host wako Santana 23 nikitokea katika Kolila Media. Bwana, mizuka ni mingi sana, mambo ni mengi sana. Shut up sana, nyuma ya kamera kapoa sana mwanangu Mufti, tunaua kama hivyo. Au sio?